Kubwa na baraka yenyewe. Tunao leo wageni wengi sana, tunao mashehe wetu alhamdulillah, tunao duati walinganizi, barakallahu fihim. Na leo tunaye Amir Sabu wetu, tutasikia baraka yake leo. Vipindi vyetu vitaenda kifupi fupi vyote, tutazungumza hiki afu chengine kitafuatia inshallah khair. Sasa kabla ya hapo, kwanza chuma cha Mkulanga Sheikh Hassan Ng'onyo atufungulie hadhara hii, atajua atatufunguliaje, hata kama ametusomea alif b t f, sisi tunafurahi tu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nasema tajwid.
Kidogo tu
Piga angalau mlango. Tuendelee mambo yetu yale.
mambo yetu
Lakini uonavyo bwana. Piga mambo yako yale bwana.
basi. Haya, tunachange gia angani. Alhamdulillahil karimul mannan dhi tawli wal ihsan alladhi nazzala al-Qur'an wa 'allamana al-bayan. Alhamdulillahil karimul mannan dhi tawli wal ihsan alladhi nazzala al-Qur'an wa 'allamana al-bayan وانتبهنا عن الحلال والحرام فيدخل الجنة من خشي الرحمن فيصلى نارا وسيصلى نارا وسيصلى نارا من اتبع الشيطان وسيصلى نارا وسيصلى نارا وسيصلى نارا من اتبع الشيطان. Yamekithiri machafu ulimwenguni, hakuna hofu nyoyoni, maadili ni tafarani. Watu waishivyo sasa si sawa kama zamani zamani. Hakuna hofu nyoyoni, maadili ni tafarani. Yametupwa ya wazee na ya Mtume Lamini, kujivesha ya uzunguni. Watu hawana hofu nyoyoni, wamezaga mashoga panyarodi mitaani, na wasichana kuuza mwili. Watu hawana hofu nyoyoni. Sallallahu ala Muhammad.
ذبت من شدة الغرام مري الليالي والأيام.
مر الليالي والأيام مر الليالي والأيام محمد خير الأنام، خير الأنام مر الليالي، مر الليالي والأيام أيامي. صلى الله على سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi.
الله
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zote nasema Allah hatiagi namba moja. Yeye gia ya kuondokea unatia wewe, alafu yeye ndo anaingiza namba mbili Allah.
الله
Hata ukiwa hauna kazi na umekaa siku nyingi bila ya kazi, ukawa umeendelea kukaa tu, utafuti kazi, utasubiri sana. Lakini wakati ule ule ukijibidisha ukapata hata kazi ya kawaida, basi Mwenyezi Mungu huwa hadili na wasiokuwa na kazi, anadili na watu ambao wapo kazini. Alitaka kumuonesha Nabii Allahi Musa, lakini alimwacha kwanza atie namba moja mwenyewe. Akamwambia, matilka biyaminika ya Musa, mkononi umeshika nini? Akasema bakora. Baada ya kuwa ameshika bakora, yeye akaingiza namba mbili, akaonesha muujiza wake. Akaonesha muujiza wake. Ni maneno ambayo yalitaamal na khutba ya leo, khutba ya Ijumaa. Lakini khutba ya leo ilizungumzia siri ya lile lile fungu la 10 la zaka, lakini kwa njia nyingine kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja anampa istiidadi yake, lengo dini ipige hatua. Na hili lote unaloliona mbele yetu hapa ni jeshi la Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunakuja upande wa pili, tunaye amiri wetu hapa, naye kwa kifupi tu, mbele yake iko dunia nzima hapa itaka kusikia maneno ya hamu ya dini, umma upate kuelekea sisi tuliokuwepo hapa wahitaji wa kilima hicho angalau kwa ufupi, lakini pia na duniani kote. Hivi sasa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametusaidia kutuletea vifaa kama hivi. Unakuta ujumbe unafika kwa haraka mbali, na ndio kusudio. Maanake ukipata kifaa cha kumtangazia Allah kwa urahisi ni bora zaidi, ili ufike mbali zaidi, ufike mbali zaidi. Kwa hiyo tunaye shekhe miongoni mwa wengi wasemaji, lakini leo busati hili ataongea yeye inshallah kheri, alafu nitaangalia nami nina taaliki au kama sina taaliki, ili tumalize sehemu ya pili, alafu tukapate kusali pamoja na kutarazaka inshallah. Amir Sab, kidogo angalau ujaze nyoyo zetu imani na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo muhimu sana haya, na hizi kazi za dawa hizi ndio zimesababisha leo hapa tukusanyike.
Kidogo hivi ili tukupate vizuri.
Hizi kazi za dawa Sione hivi kama si fikra za dawa tusingekuwepo hapa. Kazi ya dawa imemlea mlea Sheikh Othman mpaka leo bado anaona umuhimu wa kusema na watu. Sasa lazima tuipe fadhila yake kazi ya dawa, japo kuilipa hatuwezi. Karibu Sheikh wangu, zinaona hata ukizivaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amana billahi wahdahu wa kafartu bijibti wa taghuti wastamshartu bil urwati al usqa lam fi samalaha wallahu samiun alim. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarul azim. Alhamdulillah. Ikhwat al-iman, ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumshukuruni Allah tabaraka wa taala aliyetupa sifati katika mambo makuu matatu. Ndani ya hayo mambo makuu matatu, ndugu zanguni, zikapatikana sifati nyingi kwa huyu mtu aliyepewa haya. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa kutupa afya. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa kutupa uhai. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala, ndugu zanguni, kwa kutupa uhuru. Haya ni mambo adimu sana kwetu, na kuna watu wanatumia gharama kubwa kuyatafuta. Ukitaka ujue thamani ya afya, hebu twendeni mahospitalini kwanza tukafanye ziara za wagonjwa. Utamkuta aliyepata afya thamani yake jinsi Allah tabaraka wa taala alivyomfadhilisha. Mara moja fika katika hospitali moja, tukaona watu wanaingia na funguo tatu tatu kwenye mikono yao, wakiwa na afya tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti, wakina baba na kina mama na watoto. Kila mtu anayekuja pale anafikia kwenye kitanda kimoja ambaye mimi niliona shuka tu imefunikwa, lakini sikutambua kama pale kwenye ile shuka kuna mtu. Sasa wakati anakuja mmoja kati ya hao jamaa kwenye kile kitanda nilichoona shuka, sasa ndo anafunua, ndio kuna mtu yuko pale, nyama ya mwili wake imeachana na mifupa.
Allah
Kila utakapomshika usaa unaruka sha, hamjui anayeingia wala hamjui anayetoka. Ndo daktari ananiambia, umemwona huyu? Hawa wote waliokuwa hapa hawa, kila mmoja na funguo yake, na hizo gari zilizopaki nje hizo zote za huyu bwana huyu,
Allah,
na hawa wote ni jamaa zake ambao kawanasika wajirani, amewarithisha hizo mali, wanachezea funguo. Anakuja mtu anatembea kimikogo, lakini hayo unayoyaona kwao yametokamana na huyo, ndo kwake kupatikana sababu, lakini yeye haelewi chochote. Hasa Allah katupa sisi ndugu zanguni Uhai, ukienda pale hospitalini iwe Muhimbili utakuta kuna mwembe nje kidogo, watu wanakaa kaa pale, ama Temeke ama Amana, kuna kachumba kako pale pembeni wanakaita monchwari. Watu wamekosa uhai wako pale, na kuna watu wanautafuta uhai kuelekea nchi mbalimbali. Sisi Allah ametupa uhai, hakuna mtu anayeshughulika na uhai. Allah tabaraka wa taala ametupa sisi uhuru. Tumemshuhudia sisi mgonjwa mfungwa. Wewe ufikirii uhai, ufikirii afya, wala ufikirii uhuru. Katoka jela kule na mavazi ya jela, lakini anaumwa, wamempeleka hospitali pale, kafungwa na pingu. Yeye hafikirii jilili atatoka jela, anafikiria vipi kwanza atapata afya. Mimi na wewe tumepata uhuru, uhai na afya. Tunamueleza nini Mola mkarimu aliyetupa nafasi hizi? Sasa Allah tabaraka wa taala hakutuacha ndugu zanguni. Kila mmoja anatakiwa avute hisia kutokana na hizi hali. Mimi ndo ninafika pale hospitalini, nimeachwa, alafu watu wanakuja kuniona, wanaondoka, ndio mimi yule mgonjwa. Wewe unavuta hisia gani? Sasa kila mmoja anatakiwa afanye maandalizi. Allah akatoa ofa, akasema intansurullah yansurukum. Hapa pana mashehe wa aina mbili, kuna mashehe wa kifiki na mashehe wa kifikra. Sasa mashehe wa kifiki wanasema ukimnusuru Mwenyezi Mungu, si ndio? Na yeye atafanya nini? Sasa mashehe wa kifikra wanasema yoyote mwenye kuchukua takaza ya dini itakayokuja mbele yake akaifanyia kazi, ndugu zanguni, Allah tabaraka wa taala atampa jaza kutokamana na hiyo kazi. Na takaza za dini zinapatikana wapi ndugu zanguni? Anasema ndege huwa zina viwanja vya kurukia, na muumini yeyote viwanja vyake vya kurukia ni katika msikiti, katika misikiti ndugu zanguni. Tumeambiwa tuswali pale sala tano pale. Kuna mikutano mitano nataka tukutane. Lengo kuleta ahwali, kuchukua takaza ndani ya msikiti, tuende kuifanyia kazi takaza ya dini, alafu turudishe pale Karukuzali. Takaza imefikia kiwango hichi, nini kinahitajika? Naona nini kifanyike? Yanakuja mashura. Watu wanakaa katika shura wanafikiria ile takaza. Naona bwana, mazingira yetu haya yameharibika. Matali kuswala, Sheikh kasema hapa, au sio? Kuna panyalodi katuambia kuna watu wanajiuza, kuna watu mashoga. Hao wote wanaojiuza na mashoga wanatoka kwenye nyumba tunazokaa, watoki mapolini, wanatoka kwenye nyumba tunazokaa. Kama sio nyumba yako, nyumba yangu. Ni fikra gani tunawafanyia hao wanaojiuza panyalodi? Ni fikra gani? Ndio imekuja juhudi ya dini ndugu zangu, ili Allah atatunusuru. Sasa tuchukue takaza ya juhudi ya dini, tuchukue takaza ya nini? Ya juhudi ya dini, mashehe. Ndio mashehe wametetea fikra ya dawa, wametetea fikra ya nini? Ya dawa, ndugu zangu. Umma umeingia katika dhalala kubwa. Leo watu kila mmoja anafanya juhudi ya uzalilifu. Jana kuna shehe alikuwa anafanyia taraghibu, alikuja mwanasheria mmoja anamwambia shekhe, mimi sasa hivi nimeingia katika uzalilifu mkubwa toka niingie katika juhudi ya dawa. Wenzangu nilioacha shuleni, naona wana utukufu mkubwa. Anamwambia shekhe, shekhe anaambia hapana, hujapata uzalilifu, hapo ndio umepata utukufu. Sababu leo mtu angalia, amesoma huyu msomi aliyesoma huyu ndugu yako kasomea udaktari na ni Muislamu, ila masaa yake 24 ameamua kujifungia kwenye chumba, amezungukwa na najisi. Yeye ndio daktari special, amekaa pale anamsubiri mgonjwa, anasema mkampime damu, analetewa kichupa cha damu pale ndani, anakuja mgonjwa anamletea kichupa cha nya pale, yani kwamba choo, akapime choo, kile kinyesi kile choo alichopima kinaletwa ndani, damu inaletwa ndani, sijui zile zote ni najisi. Mkojo bwana, ana matatizo ya mkojo, analetewa, umemzunguka, hizi najisi zimemzunguka. Kwa hiyo anatafuta utukufu kwa njia ya uzalilifu. Unasemaje?
Sheikh akasema basi maneno yako ishi hapo hapo. Akasema tufanyeni kazi ya dawa kifikra ili ipatikane sisi ndugu zanguni ibra. Tusifanye kazi ya dawa naona kwa sababu ya kutaka maslahi. Tufanye kazi ya dawa kwa sababu ya kutekeleza takaza ili tupate iza na utukufu mbele ya nani? Ya Allah tabaraka taala. Ndugu zangu, ndio juhudi imekuja. Naona yeyote atakayefanya juhudi Allah amemwahidi ndugu zanguni, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit akidakum ma'akum. Mashehe wa fikra wanasema hiyo wa yuthabbit akidamakum, Allah tabaraka wa taala ataidhihirisha. Ataidhihirisha vipi? Ndio Mtume anasema yule mwenye kutoka asubuhi kidogo tu au sio na au jioni kidogo kwa ajili ya dini, jambo hilo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Dunia na vilivyomo kuna vipi vingapi? Kila anachokihangaika, kila alichokuwa nacho mtu hapa kimetosheleza dunia na vilivyomo. Kwa hiyo kuna jambo kubwa ambalo liko mbele. Mtu atakayetoka asubuhi kidogo tu jioni, tena sio atakayetoka asubuhi kidogo, na kheri kubwa kwake inapatikana, na lile vumbi litakalomtimkia wakati anafanya hizo harakati, ni haramu kukutana na moshi wa Jahannam. Sio moto, moshi ni haramu. Anasema wayuthabita kidamakum, Allah ataithibitisha zile dama zake. Anasema siku ya kiyama utachimbwa ule unyayo mpaka ardhi ya shaba, mpaka ardhi ya saba, unachimbwa unaweka kwenye mzani ti wayuthabit akidama. Tuko pamoja mashehe? Lengo kutafuta iza na utukufu. Ukitaka kusamanisha malipo yanayopatikana kwa mtu anayefanya juhudi ya dini na malipo yanayopatikana kwa mtu anayefanya juhudi ya uzalilifu kutafuta utukufu, mbingu na ardhi. Sisi tunatakiwa tuwaonee huruma waliozungukwa na vile vitu vya kidunia. Naona? Kwa sababu wapo katika mtego. Wenyewe wanasema wapo katika internet. Wamezungukwa, yani ile internet, yani washazungukwa, wamezungukwa ile. Ni kuna falsafa kubwa sana hapa ndani ya hii internet. Kwa kila Mtanzania leo, kila mwanadamu yuko ndani ya net, yuko ndani ya wavu. Sasa nini anashughulikiwa? Yaani ulimwengu mzima unamwangalia yeye. Yes, anawaangalia ulimwengu mzima na yeye ulimwengu unamcontrol. Spidi yake isivuke. Sawa eh? Sasa shetani ndugu zangu ni shehe anasema, naona. Yeye anasema ni shekhe, wewe ukijifanya shekhe na yeye anasema mimi shekhe tani. Au si wewe si shekhe na yeye ni shekhe tani. Shetani hamuogopi mtu mwingine yeyote isipokuwa ni mtu ambaye atakayejikita na juhudi ya dawa. Atakayefanya juhudi anajua kabisa huyu mtu kwangu ni kikwazo. Ndio nini? Sasa umma ndio hivyo ndugu zangu, nimezunguka leo watu wanakaa katika taalimu. Wanakaa katika taalimu za kidunia zipo, wanakaa asubuhi saa 12 watu wanakaa zile submitting, wanafikiria ni jinsi gani tutamtoa Muislamu katika taratibu zake za Uislamu, tumuingize katika taratibu zisizo za pasi na yeye kufikiria. Kila siku wanazunguka mzunguko wa wiki kumfikiria vipi tutamtoa Muislamu. Muislamu ameacha taratibu zake ndani ya nyumba yake. Allah tabaraka wa taala ameambiwa asimamishe amali. Ndani ya msikiti ameambiwa mwanaume asimamishe amali. Sasa msikiti wa mke uliomuoa mama shangazi ni hii nyumba. Huu ni msikiti wa masturati. Wewe sasa mwanamume katika nyumba hii wewe ni mtazamaji, ni board of the trustee. Unakuja kuangalia tu kuna takaza gani imepungua hapa ndani. Naona balbu, choo kimeziba, bana, lakini amali zinaendelea. Kwa hiyo ipatikane hapa hapa ndani ya nyumba hii, zipatikane taalimu yenye amali tano. Watu wa mashehe dawa wametuletea mzakira kutokana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila nyumba isomwe taalimu, yasome maneno ya Allah Tabaraka wa Taala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaleta wanawake, kuwaleta hawa masturati wakae katika utaratibu ili mashaitani yaweze kuondoka katika hizi nyumba. Naona ndio amali zinatakiwa zipatikane ndugu zangu, ni amali tano taalimu katika majumba, na sisi katika misikiti zipatikane taalimu ndugu zanguni, naona ipatikane zile amali tano za msikiti. Kwa hiyo mwanamume msikiti wake kule, naona atamaliza takaza zake msikitini, na shule itakayo katika kule msikitini. Vipi? Naona mtaa huu tutaudhibiti sisi ukae katika mazingira. Angalia watu wa kidunia waliofikiria, wakasema tunamtoaje huyu?
Unaona? Wakasema mtaa huu kuna Waislamu wengi sana, kuna madrasa nyingi sana. Tutabidi tuue zile fikra zao. Wakafanya fikra gani? Wakasema tuwatumie Waislamu wenyewe ndugu zangu. Yakaletwa ma PS, yakaletwa ma pool table, yakaletwa makelam, yakaleta madubu, alafu zikafunguliwa library, zikawa zinakodiwa CD. Kwa hiyo watoto sasa baada ya kuanza kusoma madrasa wamezunguka. Ukienda nenda nakupeni project. Nendeni kwenye kila sehemu niliyoitaja, ima pool table, kelam, non, nenda kwenye dubu, nenda kwenye zile PS, nenda kwenye library zile, nenda kafanye tathmini. Ukikuta kundi la watu 15 utakuta kama ni watu wasiokuwa Waislamu watatu. Ni mtaji, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni sawasawa na pesa uliyokuwa nayo mfukoni. Utaitafuta pesa iko mfukoni, utaitafuta. Sasa shetani anasema na yeye kwa hawa Waislamu ni sawasawa na pesa ambayo ulikuwa nayo mfukoni. Yeye kazi yake anachukua mtaji mdogo tu kuweka pale, anawajaza Waislamu wanakuwa wengi, kazi yao kushughulika. Kwa sababu imeachika sasa kazi ya dawa. Kwa kuachika kazi ya dawa, kwa kuachika kazi ya nini washe? Kazi ya dawa. Leo ndio balaa limeingia. Anasema mtu ambaye ameacha kazi ya dawa ni sawasawa na mtu aliyofunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, domo lake utakuta linanuka tu. Kwa hiyo kwa kuachika kazi ya dawa ndio bati linakuja mpaka msikitini. Unaona? Mpaka wapi? Msikitini unaikuta bati linafika. Tumefika sisi sehemu moja hapo Mbeya, tumekuta msikiti umejengwa mashallah, lakini watu wameomba hifadhi naona ya kuweka mifuko yao ya simenti hardware, jamaa na hardware yake mashallah. Wametoka wamechukuliwa walimu wa madrasa kutoka Unguja wapi, wameweka kule, wote wameingia sokoni, wameingia. Wanaona hali ngumu, dini imeachwa. Kwa ule msikiti watu wameomba kuhifadhia ni hardware, masumenti, mbao na nini. Kwa sababu gani? Imeachika kazi ya dawa, juhudi inayofanyika ni juhudi nyingine. Kila mmoja leo anafanya juhudi, vipi familia yangu itapanda ngazi za choo, vipi mimi nikizi haja za mazingira yangu. Kwa hiyo kwa kuachika ile kazi ya dawa kumfanya jambo lingine, ndio jambo limekuwa limeleta mabalaa katika misikiti. Misikiti yote sasa hivi inakuwa inazogo kwa sababu dawa haifanyiki, kuna kitu kingine kinafanyika. Sasa ndugu zanguni, sisi tufanyeni kazi ya dawa ndugu zanguni, naona na Allah tabaraka taala atatupa iza na utukufu, na hizi batili zote tunazoziona hizi Allah ataziondoa. Kinyume na hivyo, naona majumba yetu, mama chonde, mama shangazi, mamdogo, dada, au sio? Hawa wote ni dhima kwetu. Mwanamke mmoja anatia wanaume wanne motoni. Mwanamke mmoja anatia wanaume wanne motoni, ndugu zanguni. Hakuachi baba, kaka, mume hapo, hakuachi na mtoto wake afanye nini? Hakuachi. Sisi leo hao wametufanyia fikra, kila tukirudi nyumbani lazima watuangazie, nataka dressing table kama hii, nataka meza kama hii, nataka sijui jambo hili. Wewe unatekeleza tu, lakini takaza unazoziweka wewe za dini nyumbani. Sasa kwa hiyo tuingize sisi suna moja moja katika majumba yetu, kutoa batili katika majumba, kwa sababu ukitaka kumkataza mtu mchezo mbaya acheze, basi mtafutie mchezo mzuri. Katika majumba yetu zimejaa novo, magazeti, zimejaa CD, mtoto anahifadhi season zile zaidi ya 400. Naona kahifadhi, lakini hajui majina ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajui wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona hii dini ya kwako wewe. Kuna mtu amekufa pale Muislamu, mashallah, badala ya kufa mke na watoto wakabeba zile taratibu zake, juzuu sijui zimebebwa ile miswaki, zimebebwa yani zimebebwa mazungu yale vitabu vyote misahafu, wakasema bwana mwenzenu pale ndio ashakufa. Naona. Kwa hiyo sasa mizigo yake alikuwa anatumia tumia hii pale, tumeamua kuileta msikitini. Wameleta msikitini, au sio? Kwa sababu shughuli ile alikuwa anafanya baba ndani ya dini. Hao wengine wote walikuwa wanatakaza zingine. Sasa msimamizi wewe ndio baba, ndio msimamizi. Kwa kuachika juhudi imekosekana hisia. Imekosekana nini maisha yangu? Hisia, ndugu zangu. Kwa hiyo tumuombeni Allah tabaraka taala kwa juhudi hii. Naona markazi iko hapo Mchikichini. Naona tunawakaribisha. Naona lengo watu wote maulama hapa pana maulama kibao, target maulama waende mwaka mzima. Waende mwaka mzima ili tukaangalia. Wanasema kichwa kikiharibika service yake inakuwa kubwa kuliko hata bodi lile. Mtu akiambiwa nenda kaoshe bodi, anasafisha na mwaga maji bodi, mtu ambaye yote ambaye hana ile. Na maulama ndugu zangu tunao wengi. Leo tumeacha ile fikra yetu, naona ndio kwa sababu ya kuacha kuwatumia sisi maulama kuwasogeza mbele katika juhudi ya dini, basi maulama ndio wameenda kusogeza sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tuwaenzi maulama wetu ndugu zangu, na tupate hisia hii hali tuliyokuwa nayo, tunakufa bila dini, hali ya kuwa tunajijua tupo katika dini, Hali ya kuwa tunajua tupo katika dini. Yeyote atakayeacha juhudi ya dini akafanya kinyume na juhudi ya dini kwa sura ya dini, akifa anakuwa ni jahili, amekufa juu bila dini, kinyume basi pasi na kujijua yeye. Kama mimi hapa nimetoka katika dini, ndugu zangu. Hasa tuziangalie zile juhudi ambazo tunazifanya kwa sababu gani, kwa kutafuta radhi za nani? Kila mmoja avute hisia, bali insanu ala nafsi basira, ndugu zangu, sawa eh? Kwa hiyo mimi niwatake na maulama hapa mwaka mzima natakiwa, na wale ambao makudama mazemedali wanatakiwa waende miezi sita. Miezi sita ndugu zangu, ambao hawajawahi kutumia muda hata kidogo, wanatakiwa waende sisi ndani miezi minne na miezi minne ndugu zangu. Na leo juhudi ndio ishafikia katika mazingira kama hayo. Watu walikuwa wanasema da, kwa kuachika juhudi ya dawa, yani leo mpaka watu wa dawa wameingia katika mzozo kwa sababu imeachika juhudi, inafanyika juhudi nyingine. Kwa hiyo tumuombeni Allah tabaraka taala, inshallah atukubali, khairi kubwa itapatikana. Nana anasema yuko tayari inshallah baada ya kikao hichi na nitaenda kumfanya istighfari siku tatu. Naona takuwa tayari inshallah. Allah tunalishie.
Amin, amin. Barakallahu.
Sheikh Abdallah, wewe imani yangu imeongezeka binafsi, sijui na wewe ndugu yangu Muislamu. Haya ni maneno kafia yanotosheleza kabisa, na mimi kwa taarifa nasema hata siongezi chumvi, lakini wallahi binafsi kazi ya dawa na ihusudu ni kazi nzuri sana, ni kazi ya kuisafisha nyoyo, na mtu yoyote wa dawa, kwa sababu ni mtu wa fikra, ukimkamata lazima utapata faida. Na katika pointi aliyoisema hii imesababisha kweli tujitafakari kwamba ni kweli watu wengi tunakufa nje ya dini, lakini tunahisi tuna dini, lakini kumbe tunakufa kibudu. Hili kwanza tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah, tunashukuru. Na leo tuseme tu kwamba busati letu la Ijumaa limepita kwa sura hii, na muda wetu tena unatupungia mkono. Nitumie fursa hii kuwashukuru wanahabari wote wa Kiislamu ambao mbele zetu ziko media tofauti tofauti, ikiwepo ya mwanzo kabisa ya Darsa Online TV inayopatikana Magomeni na ofisi zake ziko pale. Kwa hiyo Muislamu ambaye amependa vipindi kama hivi amtembelee shekhe wetu Darasa, amuunge mkono pamoja na mguu. Lakini pamoja na hivi na online ya Shekhe Saimu Bwao kama amiri wetu na naibu amiri Shekhe Abdallah ambaye online yake ni Sky Modern Online TV pamoja na Adelink Online TV. Lakini pia kuna TV ambayo inatupeleka kutupa habari za Maka kwa haraka. Ukiwa msimu wa Maka basi mimi nakimbilia kuitizama. Hii inaitwa Oba Online TV. Safari hii ingekuwa vizuri hata ikapatiwa japo kamera mpya na laptop mpya. Ni mzee wetu, na akifika sisi tunajua jambo haliharibiki. Shekhe yeyote Tanzania amerushwa. Aha, haangalii tabakati ya mtu, anapeleka matangazo. Wengine hatujafika Maka, lakini kana kwamba tumefika kutokana na juhudi hizo. Kutokamana na juhudi hizo Allah akamchagua Sheikh Omar. Kwa hiyo utaandika Omar Almasi au Oba TV utaiona pale, na utaona darsa za mashekhe wengi waliokuwa hai na waliokufa. Utamwona ndani yake Sheikh Omar Muhia na chuma cha Mkuranga, utafurahi sana. Lakini pia iko Makiri Online TV inapatikana Mtoro kule, Makiri Online TV. Lakini pia bila kusahau Darasa Online TV. Lakini pia kuna TV muhimu sana ambayo iko Zanzibari kule, lakini kwa umuhimu wake matawi yake mpaka Dar es Salaam unayapata. Hata jana nilienda muhadhara, nilienda nayo TV hii inaitwa Riyadh Online TV. Hii iwezeshwe na itizamwe kwa jicho la rehma, itizamwe kwa jicho la rehma. Lakini kuna Qiblatain Online TV, isisahaulike Qiblatain Online TV. Lakini kuna TV nyingine ipo kasi inaitwa Kalam Online TV. Lakini kuna Al-Khairi Online TV, TV nyingi, kuna Babdeo Online TV, lakini pia kuna Mtoro Online TV. Hizi zote ni TV za Kiislamu na wanafanya harakati kubwa sana. Lakini pia ZVP iko Tabora kule, nayo inafanya kazi kubwa sana online TV. Wewe andika ZVP. Lakini pia kuna Akasha Online TV, mara ipo Uganda, mara ipo Kenya. Lakini habari zake nzito kabisa. Lakini pia msisahau na channel nyingine ya nyumbani, hii inaitwa Othman Michael Online TV. Hii nayo usisahau kuitizama, basi utaona harakati kama hizi. Niseme tu watu wa dawa, tuseme ndo tumeanza sisi. Dawa ni kullu mursad. Dawa ni kila kichochoro. Takiwa tufanye dawa juu ya ndege, tufanye dawa ndani ya meli, tufanye dawa mtaani, tufanye dawa kwenye treni, lakini pia tufanye dawa kwenye online. Iko haja ya kukaa shura, hata kama si leo, basi ikiwezekana kila shura ya Jumanne. Enzi hizo markazi unakuta kwa shura ya asubuhi ile panateuliwa mmoja nani ataenda kufanya bayana kule kwa mzee Daudi Biro kule bayana masturati. Basi unakuta shura hiyo inatoka pale msikitini, takaza inachukuliwa. Lakini pia ipo haja ikapatikana japo kwa wiki takaza moja ya kuja kufanya bayana. Zamani nilimwambia Shekhe mzee Daudi Biro kabla hajaumwa, nikamwambia tupate bayana yako muhimu sana sana. Lakini ndio hivyo tena, utu uzima umeingia, Allah hakumwafikisha, lakini nia hiyo ipo. Kwa hiyo hizi zote ni sehemu zetu hizi zote hizi. Allah atulipe kila la kheri. Naomba tukome hapa, niseme tu wajazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.